Tumekuwa pamoja, tumekula, tumediscuss changamoto kadhaa kadhaa zinazowakuta wadada, lakini pia kujua na kutambua kwamba unapokuja Wadada Center unafundishwa nini, lakini pia majukumu yako nyumbani ni gani na unatakiwa kufanya nini. Basi tutapata comments mbili tatu kutoka kwa waliohudhuria waweze kutuambia kwamba wao wamejifunza nini na nini watakachoondoka nacho hapa ambacho kitawafanya wao kuwa tofauti na sio kama mwanzo. Dada nani, karibu? Dada Ruth. Haya, karibu sana.
Asante.
Unaendeleaje?
Naendelea vizuri, namshukuru Mungu.
Workshop ya leo unaionaje?
Ni nzuri, japokuwa ni mara kwanza kuhudhuria, lakini nimeona natamani kila siku niwe inakuja.
Ni mara ya kwanza lakini amejifunza kitu na kila si workshop utakuja, si ndio? Kikubwa ulichojifunza ni nini?
Sana sana nimevutiwa sana ambao wametoa ushuhuda. Kwa natamani nikafanya vizuri zaidi next time. Mimi ndio niwe natoa ushuhuda.
Sawa, very good. Dada Ruth anasema yeye anatamani kuwa atoe ushuhuda. Kwa hiyo next time tutapata ushuhuda wa Dada Ruth. Dada nani yule anaitwa yule? Martha. Martha, mambo?
Poa, mzima.
Mzima? Workshop ya leo unaionaje?
Haiko vizuri.
Umejifunza nini kikubwa ambacho kinakubadilisha usije kama ulivyoondoka?
Kwanza nimejifunza kufanya kazi kwa bidii, ndio kuwa mwaminifu mbele za bosi.
Kwa bidii.
Vingi nimejifunza ila vizuri zaidi hivyo. Ndio.
Sawa, next time tutakutana tena nikuone workshop ijayo. Mko pamoja kwa bosi mmoja. That's good. Dada Gaudensia, mambo?
Poa, naendelea vizuri.
Unaendeleaje? Workshop ya leo umeionaje?
Imependeza kweli.
Nini ambacho umekipenda zaidi siku ya leo?
Penda vizuri, kizuri ni mada na kuhamasishwa.
Umehamasishwa. Kwa hiyo wenzako wamekuhamasisha kwamba next time wewe ndo uongee.
Ndio nitajaribu.
Lakini wewe si ushakuwa dada wa mwezi miezi iliyopita.
Ndio, ndio maana naendelea kuja na nitaendelea kuwepo.
Sawa sawa, vizuri sana dada Gao, umefanya kazi nzuri na tunaendelea kusubiri mazuri kutoka kwako. That's very nice. Dada nani? Mambo?
Poa.
Karibu Wadada Center tena.
Asante.
Workshop ya leo unaionaje?
In short, kuna kitu nimejifunza. Nimeweza kujua kazi za nyumbani ni zipi, ni kipi ambacho kimekuzidi, ili kama kuna kitu kimekuzidi kwenye kazi zako inabidi utoe taarifa.
Sawa sawa, na wewe unahisi kuna kazi imekuzidi huko nyumbani?
Kwa upande wangu hapana.
Basi sawa, tunaamini kwamba tutaendelea kujengana, workshop zinazokuja tutapata mengi zaidi.
Ndio.
Karibu sana.
Asante.
Haya, nakutakia wakati mwema. Dada Joyce, mambo?
Poa, mimi mzima.
Unaendeleaje? Okay, workshop ya leo unaionaje kwa ujumla?
Kwa kweli nimefurahi sana. Yaani naiona kama ni ya tofauti na siku nyingine.
Kipi cha utofautisho zaidi? Yaani kilichotofautika sana?
Kwani mada ni nzuri, imenifunza, imeongezeka. Nimefurahi pia hata kuwaona.
Kwa hiyo workshop ijayo hiyo ni wewe ndio utaongea, si ndivyo?
Au hakika lazima niongee, kwani siongee?
Kwa hiyo utakuwa dada wa mwezi, si ndio?
Naamini itakuwa hivyo na iwe hivyo.
Sawa, karibu sana.
Asante sana.
Haya, nakutakia wakati mwema.
Nawe pia.
Asante. Hayo ndio yote unaona wadau waliokwenda kuhudhuria wametoa maoni yao, wamefurahi kuwa pamoja na sisi. Basi usikose tena tarehe 29 tuwe pamoja. Karibu sana Wadada Center.